Oh, yeah. Acha nituweke hiyo hapo kwanza. Kile nataka kuonyesha ni quality ya hii drawer. Kuna drawers nyingi mafundi wanawatengenezea huko nje, na drawers zingine na si zingine hivi hivi, most of them zina fail. Hebu waonyeshe hii drawer. Hii ndio bottom ya drawer yetu. Mnaona hii bottom? Hii ni bottom ya drawer. Mafundi wengine kile wanatumia kama bottom kwa drawer ni kitu kama hii. Mnaona how thin this is? Inakaa white bado, ikiwekwa chini ya drawer hata huwezi jua. But nayo drawer yako ukikuja uweke something heavy inside that drawer, uweke anything heavy, like this nail gun is a heavy item. Assuming uko na electronic heavy yenye utaweka ndani ya hiyo drawer, hii drawer bottom yetu haikui affected hata kidogo na weight ya item, so drawer yako haiwezi anguka ama isag. Sana sana kuanguka, drawer mingi hutokana hapa down zinaanguka, but material kama hii hata siwezi iwekelea. Hii ni light sana. Hii sisi hapa tunaitumia for the back, huku nyuma, kufunikia nyuma kwenye hakuhitaji nguvu yoyote kuwekelewa ama any of that. So kwa hii video ilikuwa tu kuwakumbusha that our drawers tunatumia full laminated boards to make the whole drawer, including the bottom of the drawer, to make this drawer nice and sturdy. Wacheni sana nitawaonyesha hii drawer ikiisha, ama hata zote mbili zikiisha tukianza kuziinstall kwa ile, ama nikuje kuonyesha nikisha make hii drawer sasa tukiinstall hizi rails, ndio hizi tuzishikanishe na zile tayari ziko installed kwa hii frame yetu. So drawer itakuwa tu ina slide hapo ndani ya frame smoothly. Wacheni tufanye hiyo, alafu sasa tutaonana hapo sasa.